Naitwa Zainab Ali Bunamei, ni mwenyekiti wa taasisi ya Happy Hands Tanzania. Kama taasisi ya Happy Hands kushirikiana na balozi wa Uturuki na pia shule ya Al Irshad tumeandaa hili tamasha la kumwita Maher Zain. Moja ni kuwafurahisha Watanzania, lakini pia zaidi madhumuni tunawasaidia VIMDAT, ni taasisi moja ambayo Waislamu wasioona ambayo iko Kisemvule. Tumeahidi tutanunua mabasi mawili ili wasaidie katika kazi zao ziongeze income. Naitwa Zainab Ali Bunamei, ni mwenyekiti wa taasisi ya Happy Hands Tanzania. Katika kuhusiana na tamasha hili pia ilikuwa tunawashauri wasanii wa Tanzania waungane na wasanii wengine ambao wasio wa Tanzania ili wafanye tamasha kama hizi, ile income pia itakayopatikana wasaidie Watanzania wenzetu wenye shida ambao wenye ulemavu tofauti tofauti na Watanzania wasiojiweza.
Ujio wa huyu msanii Maher Zain ni kwetu kwanza ni faraja kwa Watanzania, na nikizingatia Waislamu tunaelekea kwenye mfungo tukufu wa Ramadhani unaopo approach, kwa ni sehemu pekee ya sisi kuanza kujitayarisha. Tunajitayarishaje? Unajitayarisha katika matukio mazuri, matukio mema, ambapo unapojitokeza kwenye tamasha hili unakuwa umewasaidia taasisi ya wenzetu hapa ambao wapo Kisemvule. Unapowasaidia unakuwa umejiandalia kuchuma kwa kesho yako. Wanasema kila jambo zuri lina maandalizi, kila kunipata jambo la heri kuna maandalizi. Kwa hiyo maandalizi tunayofanya sisi ni kuhakikisha ili tamasha linakuwa kubwa, lakini pia ALIKIBA ana participate kwa kiasi kikubwa kuwashika mkono, lakini kuwahimiza fans wote wa mziki mzuri, fans wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu wanaweza wakaja pia kujitokeza katika hili tamasha kuja kujifunza. Hatufanyi hivi kwa kujinufaisha sisi, hatufanyi hivi kwa sababu sisi tupo kwenye sehemu fulani ambayo, hapana, tunafanya hivi kwa sababu ya kuwashika mkono wale wenzetu wahitaji. Narudia tena, kuna wahitaji wa aina nyingi katika taifa hili, lakini kila mtu akishika watu wanaohitaji, tutajikuta Tanzania tunajifikia, tunasimama sehemu ambayo hatuna watu ambao wanaweza kuwa na mitihani katika dunia hii. Unajua mitihani ipo, lakini ukimsaidia mtu aliyekuwa na mtihani inapunguza maumivu na inapunguza changamoto alizokuwa nazo.
Tunashukuru kwa tukio hili ambalo limeandaliwa na Happy Hands, ambao kimsingi wamekusudia kutushika mkono sisi kama wasioona kwa ajili ya kuendeleza huduma kwa kundi hili maalum lililosahaulika katika masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya kiimani.
First of all, thank you very much for TBC to be coming this event, also this press conference. I'm also one of the sponsors, one of the supporters for this organization. I'm also excited because one of the global figure, Maher Zain, a Nasheed artist, a singer, will be coming here. It will be first time in Tanzania. It will be good for the marketing of the Tanzania also. I want the people all over the world to know about how beauty of Tanzania. And in the concert, this will be the organization will be for a good reason. The income of the concert will be going for the needy people, for the especially VIMDAT, for the blind people who is getting trained.